Jina la Bwana libarikiwe. Ninakusalimu katika jina la Yesu Kristo. It is me, Pastor Abednego Leparako, nyundo ya Bwana. Mungu amenipa neema nimtumikie katika umri wangu huu wa ujana. Wakati vijana wengine wamekamatwa na dunia, Yesu aliamua kunikamata na nikawa mhubiri wa habari njema za ufalme wa Mungu. So, tarehe 3 mwezi wa 12 mwaka 2024 tumeandaa mkutano mkubwa sana, mkubwa sana wa Injili ambao utakwenda kufanya pale Arusha wilayani Monduli. Tunaamini kabisa mkutano huo utakuwa na mavuno, wako watu watampa Yesu maisha yao. Maandiko yanasema ni furaha mbinguni mwenye dhambi anapotubu, mbingu zinashangilia au mbingu zinafurahia, na Mungu huwa anaangalia yule aliyesababisha mkutano wa Injili uweze kuhubiriwa, mkutano wa Injili uweze kufanyika. Niko mbele yako ndugu yangu, rafiki yangu, kukuomba sana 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 uwe sehemu ya kusapoti mkutano huu wa Injili ambao tunatarajia kufanya tarehe 3 mwezi wa 12 mwaka 2024. Sadaka yako, fedha yako itatusaidia sisi kwenda kuhubiri. Tunayo timu ya waimbaji, ya wahubiri, ya watendakazi ambayo tutakuwa nayo pale Arusha ikihudumu kwa siku 6. Ni siku 6 tu za ukombozi ndani ya mji wa Monduli. So niombe na wewe ndugu yangu unayenitazama, rafiki yangu, uwe sehemu ya kusapoti mkutano huu. Mambo ni mengi yanahitaji fedha. Maandiko yanasema wataendaje wasipopelekwa? Mungu ameweka injili ndani yetu, Mungu ameweka mzigo ndani yetu, na wewe Mungu amekupa fedha. Tumia fedha yako hiyo sasa kusapoti ufalme wa Mungu, kuweza kusababisha waliofungwa, walioonewa, walioteswa, wasiomjua Yesu waweze kumjua Yesu, kwa sababu tu ulisapoti injili ukawapeleka wahubiri waende mijini na vijijini kuhubiri habari za Yesu. Lakini nataka nikwambie tu, tuko kwenye nyakati za mwisho ambazo manabii wengi wa uongo wanainuka, watumishi wengi wa uongo wanainuka, na tuko kwenye nyakati za mwisho. Hata watu tulio nao ni watu ambao wanapenda sana miujiza kuliko kumpenda Yesu. Muujiza wa kwanza wa maisha ya mwanadamu ni kumpokea Yesu. Nataka nikwambie, hakuna muujiza mkubwa ambao una uwezo wa kufanya mbingu zikanyamaza na zikakuangalia kama muujiza wa kumshawishi mtu au kumkonvinsi mtu akamwamini Yesu na kumpa Yesu maisha yake. Huo ni muujiza mkubwa sana kuliko miujiza yote tunayoiona. So mimi binafsi yangu, ni matamanio yangu na ni shauku yangu, watu wengi watakaposikia injili ya Yesu Kristo ninayohubiri, wengi wamwamini na kumpokea na awe Bwana na Mwokozi wa maisha yao. Ninaomba rafiki yangu, sapoti injili kama hizi, sapoti wahubiri waliobeba message za Yesu Kristo za kweli. Ukifuatilia mikutano yote ambayo nimekuwa nikihubiri, nimekuwa nikihubiri kwa jina la Yesu pekee. Maana maandiko yanasema hakuna jina walilopewa wanadamu liwapasalo au litupasalo kuokolewa kwalo isipokuwa ni jina la Yesu Kristo. Nipo mbele yako kuomba sana, sapoti wahubiri wanayehubiri kwa jina la Yesu pasipo kusindikizwa na visaidizi vya aina yoyote. Tuko kwenye nyakati za mwisho, tunatamani kumwona Yesu akijidhihirisha sana kuliko mafuta ya upako kujidhihirisha, kuliko chumvi, kuliko sabuni, kuliko vitambaa, kuliko stika, kuliko vitu vyote vile. Only the name of Jesus Christ. God bless you wherever you are. It is me, Pastor Abednego Leparako, Nyundo ya Bwana.